Wa Nairobi Polycarp Igathe mnamo Februari mwaka wa 2018, akitaja kudorora kwa mahusiano na gavana Sonko, nafasi iliyosalia wazi kwenye uongozi wa Sonko hadi alipotimuliwa afisini Disemba mwaka jana. Kananu alikula kiapo cha naibu gavana Januari mwaka huu kama naibu wa kaimu gavana wa wakati huo ambaye pia ni spika wa bunge la Nairobi Benson Mutura, kufuatia kutimuliwa kwa Sonko. Kwa sasa majukumu muhimu ya kaunti ya Nairobi yamo mikononi mwa usimamizi wa Nairobi NMS chini ya Meja Jenerali Mohamed Badi. Murimi Mwangi, KTN News.
Na kwenye siasa motomoto, mtazamaji, ni kuwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amesema na akakiri kuwa msimamo wake wa kuwapa vijana wasiokuwa na kazi shilingi 6,000 kila mwezi wa kujikimu kimaisha. Akizungumza mjini Kisumu katika ziara ya kuhamasisha umma kujiandikisha kama wapiga kura, Odinga alisema wale wanaomkejeli wanakosea, kwani akiwa waziri mkuu aliona mianya iliyokuwa ikipoteza pesa za umma na kwa hivyo ana hakika kuwa atatimiza ahadi yake. Kevin Ogutu ana taarifa hiyo kutoka Kisumu.
Mamia ya wakazi wa mji wa Kisumu walijitokeza kwa wingi kumlaki kiongozi wa ODM Raila Odinga. Ni safari iliyoanza Ahero alikozungumza na wananchi na baadaye akasimama Nyamasaria kuhutubia mkutano wa hadhara, kisha akaelekea Kondele na mwishowe kukamilisha safari yake kwa kuzuru bandari ya Kisumu. Japo alizungumza kwa lugha ya Dholuo ili wenyeji hapa wampate vilivyo, malengo yake yalikuwa jinsi uchumi wa eneo la Nyanza utaimarika iwapo atapata kiti cha urais. Vilevile alikariri msimamo wake wa kuwapa kiinua mgongo vijana wasiokuwa na kazi.
Family ka family maonge ng'ama man gi yuto dwe ka dwe biro yudo siling 6,000 koa kuom sirikal.
Raila vilevile aliwaonya mafisadi akisema serikali yake haitawapa nafasi.
Wadwaro ni mondo vijande mochako SMEs mondo mi hola gi sirikal maonge gima gichulo nyaka bang' higni 7.
Na sisi tunataka watu wa Kisumu mchukue kura kwa wingi. Hiyo ndio risasi yenu ya kupiga kura.
Kevin Ogutu, KTN News.
Naye naibu